Kaji.
Vipi wewe?
Kuna bango hapa limewekwa hapa.
Nini tena?
Achana nasi tumepita twende bwana.
Tafadhali hauruhusiwi kuingia kwenye msitu huu.
Achana nalo.
Jamani, taratibu taratibu, tuko na watoto.
Tumechoka.
Mlima mkali. Mlima wapi mama?
Taratibu lakini nayo milima
Uzee huo sasa hivi.
Sio milima, sema
Mlima uzee sasa hivi ushakukolea.
Tunaona kama milima kama tunapopandisha tangia muda mimi nakwambieni milima.
Ndugu yangu kwa milima gani
Hela yote mimi nataka nyinyi wenyewe.
Sasa ukwambia baki baki ukajifanya mbishi mimi nakuja.
Choka.
Moto. Eh. Sasa kile kibango mbona kinasema hakuna mtu anayeishi?
Sema nini, angalia kwanza. Sijui wanaingia ingia tu kama hivi.
Oa. Washa sigara tufagie fagie bwana tutoe bwana.
Kwani moto wa nani huo?
Huo moto kwani wa nani?
Moto kati msitu aishi mtu huku moto unatoka wapi?
Kwa bwana tuzime tu.
Uzime.
Hawashikaji sije kama uzauza lakini.
Mauzauzaji, kibao kinasema huku ndani hakuna mtu yeyote. Sasa moto wamewasha nani?
Ndio hapo sasa.
Basi acheni, kuna haja gani?
Oa, sikiliza, achana. Wewe vipi mwanangu?
Kwa kuna nini tena?
Na moto. Washa sigara tuzime tu. Ah.
Moto amewasha nani?
Wewe sio kisanga babu.
Kwa mwanangu zima tu.
Au vipi?
Ah, wewe usizime.
Kwa nini tuzime bwana?
Mbona msababisha sheru nini? Wewe moto mgomo wewe umechukuliaje ule moto?
Ila mimi nilikwambia ukutaka kusikia. Mimi niliambia ule moto ule msiuguse. Ukutaka kuelewa. Ona sasa.
Oa, sikilizeni. Kwanza hizo habari sio za kulaumiana sasa hivi, umeelewa? Habari za kulaumiana mambo ya moto nini mimi si yani si mind.
Sasa hivi ndo unajua.
Wewe unasemaje?
Ndo unajua sasa hivi?
Wewe unasemaje?
Nasemaje? Haya, tunafanya nini sasa? Tunachokifanya ni kitu gani?
Leo kusema ukweli umetuboa.
Shehe, lazima ulaumike katika msafara, lazima ulaumike tu. Utalaumika.
Bila kutoa haya
Mnazingua babu. Ndio mnazingua, mna itikadi za kike.
Alafu blaza, kumbuka wewe ndio uliyetoa mawazo ya kuzima ule moto. Bila wewe sisi tusingezima.
Na bila kutoa haya mawazo hata singezima moto.
Kwani ndio zima moto nani?
Oa, mimi nasemaje kwani?
Na huyu hapa aliyovaa shati la Simba anazidi kuzingua huyu.
Sana chozingua huyo nini?
Oa baridi, sikilizeni hapo, sikiliza. Oa wewe ndio umenifanya mimi nakuja huku na wanangu, wewe michongo yote umetuletea wewe. Yaani kizaza hiki umetuletea wewe. Sikiliza hapo, wewe mdongeo una itikadi za kike. Yaani wewe kama mtoto wa kike mwanangu, itikadi zako. Watu itakuwa fanya kuchukulia poa sisi.
Itikadi za kike mimi?
Wewe una itikadi za kike. Tena wewe, yaani wewe
Neno la kuambiwa changanya la kwako ndipo utende. Mimi na itikadi za kike.
Wewe una itikadi za kike.
Nani?
Tulia babu.
Afu na wewe mwanangu. Gani kwa babu?
Mke wangu yuko wapi?
Wewe mwenyewe kiboda tu.
Tukae chini, tukae chini. Chini, chini, chini. Chini hapo polini babu. Bana nini? Chini.
Wewe mwenyewe mtoto wako.
Wewe hebu kaa.
Huyu anasemaje?
Tukaanza kulisolve ili.
Nenda kwa babako. Nenda kwa babako.
Tulia babu.
Nenda kwa babako. Wako dogo.
Tulia babu.
Koshe dogo.
Tulia babu.
Kama vipi mchukue mwanangu?
Mwangalie vile.
Afu nyinyi mnakaa mnaongea mnamsupport huyo.
Sasa itikadi gani anatuletea yule?
Sisi ndio ameanzisha.
Familia yake.
Afu ukiangalia huko tuko msituni, tunaacha
Yule mtoto wa kike.
Wala semaje kwa?
Sikiza
Kaa vipi wewe makongo tu kichwani.
Acha kuzingua naye.
Wewe tulia babu.
Ngoja nisikilizeni. Wanangu, wanifuata mimi natembea.
Yeah.